Ah, ama kweli ng'ombe maskini hazai.
Sikiliza mme wangu, acha kupiga tantarira nyingi. Jiandae, vaa vizuri, twende ukaongee nao uko nje na mwenzio.
Sawa, nawe bwana, toa hiyo maneno yako, unatisha bwana, unakuwa kama kinyago cha mkapuli.
Kwa hiyo mi boya mwanangu.
Ndio, we boya tu, tena unyambii chochote. Tena mlinyoa sambusa tu.
Sawa, shukrani.
Kwenda zako ko, na ukija kuingia kwenye anga zangu, hey, wewe nitakukomesha.
Sawa blaza, umeshinda wewe.
Mkuu. Sisi tuko maeneo fulani hivi, nimemsindikiza kamanda kuja kusolve kuna issue. Alafu tukishamaliza tunarudi kambini.
Kasongo yeye.
Ah, okay.
Mbali nanga. Kasongo mbona
Naila, vipi? Kuna nini?
Kimenuka ko.
Mungu wangu.
Kamanda, vipi?
Mlete huyo.
Jamani, mimi naaga dunia.
Mshike huyo.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi hata sijui nisemaje. Bro, mimi mpuzi sana, mimi mpuzi tena, mchezi mjinga mimi. Ai.
Kamanda.
Yes sir.
Tumfanye nini huyo?
Mnisamehe tu mimi jamani, sirudi tena, haki ya Mungu na hapa.
Ruka kichura. Ruka kichura.
Ruka kichura.
Haya, geuka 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 geuka. Geuka, ruka kichura. Geuka. Geukia huku. Haya, twende. Hivi. Haya, kichura. Kichura. Wewe.
Anaruka kama chura mwenye mimba.
Usikute ni chura kweli, mbona anakipatia hicho kichura chura?
Naruka baba, naruka, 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 naruka.
Sasa bora angejiita mganga chura.
Wewe. Haya, twende twende. Haya, geuka haraka. Chini hapo. Chini hapo.
Basi naenda mimi.
Wewe taratibu.
Jamani, mimi sirudi tena. Nisameheni tu baba zangu jamani, mimi sirudi tena.
Nataka nikusamehe?
Ndio babangu, nione huruma baba.
Avua viatu.
Asante sana baba, ubarikiwe sana.
Ainuka, kaeke pale.
Kule.
Kaeke pale.
Ndio baba, baba, baba.
Wewe. Oya wewe, usikie au?
Ndio baba.
Nisikilize nikwambie. Usiende kuviweka viatu pale juu. Viweke hapo chini.
Sawa baba.
Wewe. Nikwambiaje?
Uliniambia nikavike pale juu.
Ah, kaeke pale.
Sawa baba.
Oya wewe. Hakuna kwenda kuviweka viatu pale juu. Eka hapo chini.
Sawa.
Wewe. Nimekwambiaje?
Umeniambia nichukue viatu nivipeleke pale.
Sawa, si ndio?
Hapana babangu.
Chukua hivyo viatu.
Wewe. Nimekwambia hivi, usiviweke hivyo viatu pale juu. Sasa kaviweke uone.
Wewe. Nimekwambiaje?
Basi baba.
Bora ni dharau, si ndio?
Basi baba, napeleka tu mimi pale.
Oya wewe. Wewe unaleta dharau. Nimekwambia usiende kuviweka viatu pale juu ya dirisha. Viweke hapo chini. Wanadharau sio?
Wewe shuka, mishingo inaniuma.
Babi, mnanishusha?
Twende ukalale kesho wa shule.
Nachungulia mwisho.
Hakuna, punguza umbea, shuka.
Wewe naye umbea umerisi kwa nani?
Sikalisi kwako.
Kwako.
Sasa nifanyaje mimi?
Wewe nilikwambia usiweke viatu hapo juu ya dirisha. Wewe umeviweka. Kwa hiyo umenidharau au sio?
Hapana baba, kwa jina la Yesu.
Wewe naye unaniziba, mimi sioni vizuri, kichogo chako kirefu.
Tulia bwana, mimi nitakuwa nakusimulia.
Ainuka.
Haya, tuongee sasa kistaarabu. Kwa nini sasa ulikuwa unanitusi?
Baba, nasikia kiu.
Oh, unasikia kiu?
Ndio baba.
Basi twende kambini kwetu tuongozane sisi na wewe ukapate juice baridi fresh kabisa.
Kweli baba. Nitashukuru sana baba yangu.
Njaa usikii?
Baba, nasikia njaa. Njaa inauma kama kidonda.
Basi twende kambini ukapate dina. Na tufahamiane vizuri.
Asante baba, nitashukuru.
Unajua kijana, watu wengi wanahisi kwamba sisi wanajeshi ni wakorofi sana. Ila kiuhalisia sisi ni watu poa sana, tunapenda amani. Unajua amani? Sema amani.
Amani baba, kweli hata mimi naona.
Tunapenda amani. Tunapenda amani.
Ujue kitenda kuuawa hiki.
Kitapata murumbe kwa kupigwa.
Lakini sinaenda kupewa chakula na kinywaji au namwonea wivu?
Kuwa uyaoni mwanangu.
Wewe naye unaona unachokijua.
Baba nini?
Toka hapo.
Niache nipige chabo.
Kimbia hiki.
Sikiliza mwanangu. Katika hii dunia ogopa vitu vitatu. Kwanza muogope Mungu, pili ogopa wazazi wako, alafu tatu ogopa watu wanaovaa nguo za madoadoa, ogopa wanajeshi. Chunga sana watu.
Eti kweli mama?
Ndio mwanangu, ogopa hivyo vitu vitatu, ni hatari sana.
Mbona kuna kitu kimoja baba hajataja naona akiogopa?
Kitu gani?
Mende?
Eh?
Baba. Mama anaogopa mende. Mende anakuogopa wewe. Na wewe unamwogopa mama.
Mimi namwogopa mama yako? Aya, namwogopa kivipi mie?
Ukiwa na chati, ukimwona mama anakuja, unafuta message. Kama sio unamwogopa ni nini?
Ii, we mtoto muongo wewe, utachomwa.
Aha, baba Naila, kumbe unafutaga meseji, si ndio?
Hapana mke wangu, hichi kitoto siku hizi kimekuwa kiongo, kina habari za uongo na uchonganishi.
Ni kweli.
Toka hapo unamwangalia nani na uongo wako.
Themanini kidogo tumeingilia kwenye maongezi yenu. Ila tulikuwa tunaomba yule rafiki yetu twende naye kambini kidogo, kapate maji, chakula na akoge. Kwa maana kwa bahati mbaya tumemchafua, apate na suti mpya.
Mtego.
Ni kweli kabisa. Unajua mimi zamani nilizani wanajeshi wakorofi sana. Kumbe maskini ya Mungu wanajeshi ni watu wema tena ni safi kabisa. Hasa ukielewana nao hawana shida na mtu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Njoo tuzungumze.
Karibuni mkae shemeji.
We bwana, hivi una akili timamu wewe? Fanya ukimbie ndugu yangu, wanajeshi sio watu wazuri ujue.
Hakuna kitu kama hicho. Wanajeshi wa watu ni wakalimu sana. Yaani kwa matusi niliyowatukana, yaani wangekuwa wabaya wangekuwa tayari washanitoa uhai wangu. Lakini haka wanajeshi wa watu.
Okay. Sawa, utajua mwenyewe na wanajeshi wako vipi. Kazi yangu umefanya kama inavyotakiwa.
Kazi yako tayari nishafanya. Hapa la msingi unipe pesa yangu tu.
Una uhakika?
Uhakika kabisa. Mimi hapa tayari nishafanya uganga wangu, nishapiga manyanga yangu, kesi ishafutika mazima. Yaani kesi haipo tena.
Sawa, acha nitalala nyingi. Sawa, yako kesi isiishe, mimi nitakuwa sikuelewi. Nitakufuata kilingeni kwako huko.
Usijali. Yule mwacha nani? Hapo sawa. Basi sawa. Mimi hapa ngoja nkale dina kwanza na makamanda, nikapige nao picha mzuri, nikaeke ofisini kwangu pale. Itakuwa safi kabisa.
Sawa.
Basi ndio hivyo shem, kama nilivyokuambia. Yule mwalimu alivyopigwa ndo mara anataka atibiwe, mara alipo miela kibao, yani mambo tafarani.
Basi sawa, usijali. Tuongea naye, yataisha.
Nitashukuru sana shemeji.
Makamanda, sisi tayari tushamaliza, nadhani niko tayari kwa safari.
Uko tayari eh?
Ndio kamanda.
Basi nafikiri tuondokeni.
Shem, tulikuwepo.
Aya, karibuni sana shem.
Wewe mzee, acha wivu.
Ama kweli akili ni nywele.
Wakubwa, yani tukifika pale nataka munitengee vile vyenye pilipili. Jamani, mimi napenda pilipili sana.
Usijali kabisa kijana, usijali. Kuwa na amani kabisa. Kuwa na nini?
Utakula na utashiba.
Na amani. Chips kuku nini?
Utakula na utashiba.
Makachumbari mengi mengi.
Kuwa na amani, vipo vyote.
Wallahi wanajeshi mna upendo sana.
Ehe. Nyinyi mnacheka nini?
Sisi tunamteka ule mganga
Na kwa nini mnamcheka?
kwa sababu hana akili.
Sikiliza Nayla, katika hii dunia haupaswi kumcheka mtu wa aina yeyote ile, kwa sababu ukimcheka mtu aidha wewe utakuja kuwa kama yeye baadaye, au wewe utakuja kuzaa mtoto ambaye atakuwa kama yule mtu uliyemcheka.
Haha, Bakhresa. Haha, Dangote. Haha, Elon Musk.
We Nayla, ndo nini sasa?
Namcheka Elon Musk ili nikuwe mkubwa nikuwe kama yeye.
He?
Haha, David Belakes.
Umeataka mme wangu.
Haha, Davido.
I want problems.
We Nayla, nyamaza basi.
Lakini baba, tukimcheka mtu unakuwa kama yeye. Mbona wewe kumcheka Madeuji? Na wewe mama? Kwa nini kumcheka Mama Samia?
We koma we. Kama unachokuongea kaa kimya, nitakupiga ule kilio ambacho hujawahi kulia.
Ehe. Umesema kuhusu kulia, umenikumbusha mbali sana.
Wewe una mbali.
Ndiyo, kipindi kile unitoka kwenye zaa. Ilikuwa siku ya 40.
Yaani ile siku uliotoka nje kwa mara ya kwanza?
Ehe, hiyo hiyo siku.
Ngoja kwanza, ile siku tuliyokutoa 40 ama sijaelewa?
Ehe, ndio hiyo hiyo siku ya 40.
Ehe, unakumbuka nini?
Ile siku ilinitoa nje, wakakuja watu wananibeba. Katika wale watu alikuwepo mkaka wa jirani. Akanibeba afu tena akanichumu. Akanichumu. Mdomo wake ulikuwa unanuka kama choo cha sokoni. Ndio maana alikuwa analia siku nzima.
Nayla, twende tukalale, naona kukaa na watu wazima sasa kumekushinda.
Na kweli mme wangu, maana kameanza kutupigia stori za ajabu hapa. Twende.
Twende.
Sasa mimi nisiseme kweli?
Ukweli gani? Toka hapa.
Kweli yule wapigi mswaki.
Nyamaza, utapewa laana, mtoto wenyewe bado mdogo wewe.
Yaani kinaongea hiki.
Kpnazebuu kp na Zebu KP. KP.
Nayla binti yangu, inatakiwa usome bwana, tena usome kwa bidii. Unajua nyie enzi zenu siku hizi mnapata raha sana. Mabasi yanakuja hadi mlangoni. Sisi enzi zetu wakati tunasoma tulikuwa tunatembea kilomita 21 kwenda shule. Na bado matokeo yakitoka unakuta nimefaulu vizuri kabisa na kuwa mtu wa kwanza.
Samahani kwanza, kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
Kitu gani?
Kwani nyinyi mlikutana wapi?
Sisi
Sisi tulikutana shuleni.
Wewe uliniambia wewe unakuwa kwanza na baba naye alikuwa kwanza. Kwa hiyo nyie wote alikuwa ya kwanza hapo shuleni kwenu.
kwani na wewe umemwambia ulikuwa unakuwa wa kwanza?
Ndio.
Basi magari yamegongana.
Kwa hiyo nani alikuwa wa kwanza sasa?
Wewe naye mfanye uende shule ukaombea tu.
Kwa nini?
Mama Nayla, unajua nafikiria namna nzuri ya kumhamisha huyu mtoto shule.
Muhamishe tu mume wangu, maana mwalimu mwenyewe ndio anakupakupa tu makesi. Mara aseme mimba yake imeharibika, mara sijui umempiga vibaya, mara aseme kaibiwa. Shachoka mikesi.
Ila usijali, yule mganga wangu yule kamaliza kila kitu.
Unamwamini sana huyo mganga wako eh?
Sana sana sana.
Haya ni usu baba, ngoja mimi nikakuandalie chai.
Little Naila.
Leta Naila.
We Nayla, vipi? Unalia nini?
Monica fariki.
Mwalimu kafariki?
Huyu ni Maimuna kaposti picha mbovu hii. Karibu kwa mganga Pablo, mganga wa kwanza anatibu kupitia laptop. Ngoja nikuangalie una tatizo gani.
Oh, unajua nazingua wewe.
Kwani we nani? Ha? Ah. Kumbe wewe. Nisikilize. Kipondo walichonipiga wale wanajeshi. Hey, wamenibonda mpaka sioni vizuri.
Sasa na mimi leo nimekuja nikubonde mpaka nikuue.
Unipige kisa nini sasa?
Sasa ndo umefanya nini? Kwanza hela yangu umekula. Ukidai kwamba pale nyumbani unanifanyia dawa, mwisho wa siku sasa napata taarifa kwamba mwalimu amefariki.
Eh?
Ehe, hiyo kesi unafikiri itaenda kwa nani? Nitolee domo lako hapa kama mamba anavizia nzi.
Baba, naomba uondoke sasa hivi. Mimi sihusiki na kesi za mauaji. Sawa? Nenda kapambane na hali yako baba. Sitaki kucheza na serikali. Kipiga walichonipiga wale wanajeshi. Hey, inatosha.
Sasa na mimi nakuongezea kwa sababu 100% wewe ndo utakuwa umemuua na mauchawi yako kujifanya unazima kesi, umeenda kumzima mwalimu wa watu mazima.
Hey, wewe, si umesema kesi hutaki iendelee wewe?
Ndiyo, lakini sio kiivo. Yaani ni sawa sawa nimeruka mkojo nikakanyaga nya.
Ah.
Unanisaidiaje hapo?
Basi utajua mwenyewe, mimi sina msaada hapo.
Ah, sasa leo nakuvunja vunja.
We baba, ukinigusa nakupa kesi.
Siogopi kesi yoyote, mimi mpaka muda huu na kesi ya mauaji. Kwa hiyo sasa ngoja naye nikukande kudadeki. Halo.
Mume wangu uko wapi?
Nipo kwa mganga huku namfundisha adabu kidogo na mkanda.
Njoo nyumbani mara moja, njoo fanya haraka.
Okay. Una bahati wewe mpuze, una bahati wewe ngedere maji.
Leta Naila.
Wewe Naila wewe. Si ulisema mwalimu amefariki wewe?
Ndio.
Sasa na huyu nani huyu? Au ulikuwa unamaanisha mwalimu gani?
Nilikuwa na maanisha Nyerere.
Sasa jamani, Mwalimu Nyerere amekufa tangu mwaka 1999 huko ndo nakuja kumkumbuka leo.
Ndio, kwa sababu alikufa mimi sijazaliwa.
Yawe Mungu wangu nipe uvumilivu yawe Mungu Baba.
Mume wangu, tatizo lako unapenda kukurupuka sana. Yaani hujawahi kumpa mtoto nafasi ya kumsikiliza. Hayo ndo matatizo yako.
Kwa kweli mke wangu kama ni mkurupuko basi huu ni Pro Max.
By the way, mi nimeamua kusamehe na kufuta kesi zote. Muendelee kuwa na amani.
Oh, alhamdulillah mimi nimeepukana na mambo ya makesi makesi. Maana katika maisha yangu mimi hakuna kitu ninachokiogopa kama polisi na mambo ya makesi. Yaani nachoshukuru Mungu kuanzia leo nimeepukana na mambo ya makesi, manini, mambo ya mahakamani. Mungu nikulipe nini mimi mja wako, kwa kitu gani mimi nikushukuru jamani?
Baba, afande, afande, mtumi, afande, mtumwa mwenyewe ndo huyu hapa huyu. Kanivamia ofisini kwangu, kaniibia laptop yangu, kaniibia na iPhone 16 Pro Max, kaniibia na saa yangu ya dhahabu. Na kingine alivyokuja kunifanyia fujo ofisini kwangu, kimepotea kiasi cha milioni 10. Huyu baba.
He.
Kijana, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.